Si hii Nithi Bridge imetusumbua miaka yote. Mimi nimeamua ya kwamba wale watu
Okay, welcome ladies and gentlemen, na karibu wapendwa, ili njooni tusemezane kwenye ulingo wa siasa, yale ambayo yanajiri kwenye ulingo huu wa siasa. Jana pale Meru, William Ruto amaliza mkutano wake kwa aibu iliyokuu kwa watu kukataa na kureject mambo yake pale, akiwa anaenda kuzindua project ambayo alikuwa anahitaji ifanyike pale Meru. So nini kili happen? Angalia video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu tafadhali kupea hii video ya support ya subscribing, like na pia kucomment kwenye video.
Waliokufa kwa mambo ya Nithi Bridge imetosha. Hakuna tena mtu atakufa pale. Tunajenga daraja mpya, tumeweka pale bilioni 7 kujenga mambo ya bridge ama daraja ya Nithi Bridge, ndio watu wa Meru waweze kutembea wakiwa salama. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee? Nijenge barabara, niunganishe stima, nijenge Meru Bridge, nijenge hospitali level 6 Meru, nijenge hospitali ya Nyambene, nijenge stadium ya Maua, niendeshe mambo ya SHA, nisomeshe watoto wetu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Meru hoye! Ndio wafanyabiashara waendelee, na tunajenga soko 17 mpya hapa Nyeri, hapa Meru, na inaendelea mbele. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na vile vile hapa Maua tumewapatia milioni 250 ya kujenga stadium, na nimeambia huyu gavana apangane na wale watu tujenge stadium hapo. Tunajenga hospitali ya Nyambene imeanza, tumewapatia milioni 100. Kule Meru Town, mimi nimesema Meru haiwezi kuwa inaenda kutafuta matibabu Nairobi. Ndio ile hospitali yenu hapo nimeweka bilioni 1 na inaendelea saa hizi kujengwa. Kabla ya Disemba itakuja kufungua hiyo hospitali ikiwa ni hospitali level 6 ambayo itaendelea hapa Meru. Meru mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza hapa Meru watu 691,000 wamejiandikisha kwa SHA. Wale ambao wamejiandikisha, jiandikisheni, ndio tuhakikishe hakuna Mkenya anawachwa nyuma kwa mambo ya matibabu. Mtu asiuze shamba ama mali yake kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali. Meru hoye! Meru hoye! Mimi nawauliza Meru, si ndio? Si hii Nithi Bridge imetusumbua miaka yote. Mimi nimeamua ya kwamba wale watu waliokufa kwa mambo ya Nithi Bridge imetosha. Hakuna tena mtu atakufa pale. Tunajenga daraja mpya, tumeweka pale bilioni 7 kujenga mambo ya bridge ama daraja ya Nithi Bridge, ndio watu wa Meru waweze kutembea wakiwa salama. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Meru, mnasema tuendelee ama tuendelee? Nijenge barabara, niunganishe stima, nijenge Meru Bridge, nijenge hospitali level 6 Meru, nijenge hospitali ya Nyambene, nijenge stadium ya Maua, niendeshe mambo ya SHA, nisomeshe watoto wetu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi.
Governor ndiye alikuwa interested na kuinuainua mikono juu kusema two term. If you are so keen, huyu mtu mwenye ako hapa kando, ako kwa gari, amevaa kakoti kasuti, ako juu ya gari, yeye ndio yuko na interested kuinuainua vidole viwili juu ya hewa hivi, alafu yeye ndio anachachisha crowd kuwaambia kwamba inua vidole mseme two term, two term. If you are so keen, utagundua hilo na utagundua kwamba kuna kacycle ka watu sita saba Karibu na the president pale mbele ndio wako na interested ya kuinuainua vidole kusema tutam tutam tutam, but the rest of the crowd was not even interested. Lakini kitu ambacho kiliweza kufanya President Ruto akamaliza mkutano wake haraka upande wa Meru ni pale ambapo alianza kuchongoa Rigathi Gachagua kusema kwamba
Hey, wale majamaa tutamalizana na wao hapo kwa breakfast. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni, wale watu wa upinzani wanatangatanga hii Kenya, hawa watu hawana mpango bwana. Ati mimi nawauliza, hawa watu wanajaribu kugawanya Wakenya, ati hawa ni watu wa mlima, hawa ni watu wa valley, wale ni vitungati, ati wale sijui ni nini. Mimi nawauliza Wakenya, nawauliza, mnataka Kenya iliyogawanyika? Si tutembee pamoja? Si unajua watafika hapa, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ile mpango yao kubwa wametengeneza, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu wako chini sana bana, wale watu ni mafala fala sana, ama namna gani? Watu wa maili tatu tumekubaliana, mnasema tuendelee. Nyinyi ni watu wa tutam, nyinyi ni watu wa tutam. Kijana kama mimi niliyozaliwa mahali ambapo hapajulikani, mtu ambaye aliuza kuku barabarani akawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Elimu ndio inafanya kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa na mwenzake. Ile kazi mlinipatia ya kurekebisha na kusawasisha watoto wetu wote kupitia kwa elimu, hiyo kazi mimi niko tayari kufanya mtihani yake mwaka ujao, because every commitment I made we have discharged ourselves. Ni kweli ama si kweli? Katika bajeti yetu ya mwaka huu tumeongeza pesa ya elimu, na hatujaongeza pesa kiholela, tumeongeza pesa makusudi. We have an intention. It is deliberate that we have added more resources to education. Many people don't understand the place of education in any nation or society. I want to challenge those who are asking us questions. Go to countries that there is no proper education and you will see the misery and the difference. Elimu ndio inaleta usawa katika taifa letu la Kenya, ndio inafanya mtoto wa maskini awe sawa na mtoto wa tajiri, ndio inatupatia nafasi ya kila mtoto aweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Elimu ndio inawezesha kijana kama mimi niliyozaliwa mahali ambapo hapajulikani, mtu ambaye aliuza kuku barabarani akawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Elimu ndio inafanya kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa na mwenzake, na ndio sababu hiyo hatuweki pesa nyingi kwa elimu kwa kudhania ama kwa kukosa mahali ya kuweka pesa. It is intentional, it is deliberate, because that is what makes the difference in our nation. It makes the difference between how we make progress or if we are going to stagnate.
There be problems. It's not. They will be shocked. It's not Uhuru.
It's not. So you talk about obvious. There's a comport now of support.
Yeah.
And there's this power that is around all of this. It's interesting that we use the word power. But then how do you take that? Because the things that you speak about today, that people should live within a country whereby they have the right to not be disappeared.
Absolutely.
Whereby their children can go to school, that you can walk into a medical facility promised by government.
Correct.
That you can actually get the healthcare that you require, that you don't have to go to your senator and say, please help me with 15,000 shillings because I can't do 1, 2, 3.
Yes.
How do you take that need, combine it with this inertia that is clearly taking the country, and turn it into a decision?
Yeah.
Because the word that you mentioned, which I've written down, is that you must be consequential.
Yeah.
And in order to move anything politically, we know in this country, you must be consequential with the numbers.
Yeah. Yeah. Yeah.
How are you going to take this beyond just a spirit of fever and turn it into something that will be consequential If that's what Kenyans are saying they want?
Yeah. Yeah. Now, you see, we were taught by Raila that politics is persuasion. We believe in our ability to persuade. And we hope that the arguments that we are selling will make sense to the people of Kenya. There is no way of knowing, until the ballots are counted, whether it is your message has resonated with the people. But we can feel, because we also are recipients of information. We also consume information. We can hear the people saying that they are suffering. We can hear the teachers, for instance, saying they would rather go back to Minet. They don't want this sharp nini business. I speak to police officers. Police officers, they don't shout, but they whisper, "Sisi ndio Sifuna." Then they are like, "Hey, bana sasa hii sijui ati hii SHA vile wametusukuma huku, we can see vitu tulikuwa tunapata under NHIF, wanaanza kutuambia tulipe, sijui kuna limit za wiki, daily limit, sijui monthly limit. Yani they are also suffering. We are saying when you promise, you must deliver, because the promise was for universal health coverage, that people would get free healthcare. That was the promise. We never thought that there would be limits or be told. And you remember the argument that William Ruto sold us, because we used to pay less than 1,000 shillings as NHIF. And he said, it is not fair for a person like me, who is Sifuna, who earns 1 million shillings of taxpayers' money, to pay 1,000 shillings for medical cover. Can we squeeze you more so that those people who don't have anything can also get? So, okay, I pay upwards of 30,000 now for healthcare.
Healthcare.
And the promise was, mambo ya harambee ya kuchangisha pesa itaisha.
Itaisha.
And who are the guests of honor in those harambees? It is Sifuna. So me, I sat down and said, okay, it makes sense. If you are going to remove from me that burden of attending harambees, then it makes sense for you to take 30K from me.
Yes.
Now, what is the actual situation on the ground? Totally different. You listen to the teachers, they are complaining. You listen to the police officers, everybody who's been onboarded. The facilities are complaining. They are not, the SHA reimbursements are not coming on time. You remember the case of the hospital in Mumias, where I was born. A hospital shutting down under heavy debt because SHA is not remitting monies to them. So we believe that, and by the way, Ndu, even this recent fiasco with fuel, I personally believe that you can tell the people the truth and they can still love you and they can still vote for you.
Yes.
Like if for instance, this roof is about to collapse, why am I lying to you that we are all safe?
No matter how bad it is.
Yeah.
Eh? Why can't I just tell you the truth that, by the way, Ndu, we need to evacuate?
Let's move.
Yeah.
Hey, we need to move because this thing is going to collapse. So we have a leadership that lies about our true situation. Our true situation. We had countries taking precautions, saying, oh, we are going to work from home. Prime ministers dropping some of their entourage. You saw people at least taking steps to tell the country that because of the war that is happening in the Middle East, we are going to be strained when it comes to oil supply. But you have somebody with 2 weeks before he slaps you with a 40 shilling increase in diesel, he's telling you, everything is fine, just chill.
It's fine.
I have taken measures to make sure that you guys are okay.
Yeah.
2 weeks later, he's slapping with 40 bob.
Yeah.
So personally, where I come from, and the school of politics that we have gone through, is that you can be honest with people. You don't have to mislead the public for you to earn their support. So we have told the people that it is not going to be easy. Nobody is under any illusions. You know, personally, I am under no illusion that kicking out an incumbent is going to be an easy job. But it is the call of our generation. We have to do this at whatever cost, you know.
Also, the parts of the country where you will go are just as important.
Yes.
There are two parts where folks are asking, will you come and hear the views of people? One of those is Central Kenya.
Yes.
The other is Rift Valley, beyond Nakuru.
Yes.
Now, will you go, and what are you expecting?
Now, this is what I want to assure people, that we are not running around to be leaders of a section of Kenya. No, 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 no. All of Kenya must be open to all of us, to all of the ideas that they have. And I give the assurance that we will go everywhere. In fact, the reason why you see us, we started In the traditional bases of ODM is because there is a fight to be settled in ODM. We need, first of all, for everyone to understand, or for us as leadership to understand where the core support of ODM is. Are they one term or two term? And the verdict from the coast to Mahaland to Nakuru to Kisumu is that there is no support for William Ruto in those places. And I go and I ask them, hapa Kondele, kuna kura ya Ruto? Wanasema hakuna kura ya Kasongo hapa. So we will go everywhere. And the only thing that we ask is that we should be allowed, like these threats and intimidation, they are all unnecessary. Even if Sifuna one day ends up as a leader who has a so-called stronghold, wherever that stronghold will be, I should not be the one standing up and saying, oh, Ndu cannot come there, Dennis cannot come there, so-and-so cannot come there to say their piece. Let us go to Eldoret. We will go to Eldoret, I can assure you. We will go to Turkana. We will go to Mandera. We will go to Wajir. We will go to Marsabit. We will go to Garissa, because we appreciate that Kenya is not just one corner. And whatever those people do, there is a way you can speak to political leaders. If, for instance, you don't agree with Sifuna, wewe ni mtu wa two term na unaishi Eldoret. When Sifuna comes, just stay at home. In fact, my biggest fear and the biggest fear of every political leader is to go and arrange a rally, weke stage pale, alafu mjikute ninyi peke yenu na security yenu. That is the biggest political statement. It is not being beaten. No, there is no place for violence.
Somebody has said something. Okay. You've been with us for some time, and I definitely say we're grateful that you've done that. Our last question at this point.
Yes.
The words that you speak are very people-centric, people of Kenya. And one of the things that you've also mentioned, time without number, is that you cannot make promises to people that you will not keep.
Correct.
You will not say that you'll be president today. You will not say that you want to run for president tomorrow. But one of the things that you have said is that the people of Kenya and what they need and want must be established.
Correct.
Is that something that folks will be able to hold you to, come rain, come sunshine?
Come rain, come sunshine. That one I can tell you for free, because we have a responsibility to do. I mean, none of us planned to.
So karibu mtazamaji na njooni tusemezane kwenye ulingo huu wa siasa. Nafikiri pia umeweza kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye video hii. Ili video iende viral inahitaji wewe uweze kulike, uweze kusubscribe na pia uweze kucomment kwenye video. So pale jana William Ruto amekuwa na rally pale Meru, na rally yenyewe kwa hakika alitarajia iwe rally peaceful na iwe rally ya kukubalika, lakini mambo yalimwendea sege mnege kwa sababu kile ambacho alitarajia kipatikane pale ama kifanyike pale kwa hakika hakikuweza kufanyika, na akajikuta kwa wakati mgumu kunyamazisha wale watu ambao walikuwa na hamaki wakisema ya kwamba William Ruto one term. Na utaweza tu kubaliana nami ninaposema ya kwamba so far President William Ruto has had time whereby to convince people, kwa sababu anaongea yes watu lakini wanamreject ama hawamsikizi, then inakuwa hard time kwake kuweza kuexpress ama kuweza kutangaza ama kusema kitu ambacho kinaweza endelea kwenye mkutano. So tukiweza kurejelea tu Mount Kenya, wajue kwamba Mount Kenya yes iko na usemi na iko na kura nyingi, that is fact. Na Mount Kenya naweza sema ya kwamba hiyo ndio kaunti ambayo ama hao ndio watu ambao wako na kura nyingi zaidi, na ni lazima upate good support kutoka kwao na ndiposa uweze kupenya to be the president of Republic of Kenya. Then kulingana na venye Mount Kenya wana run, it seems like William Ruto kutoa pale kura kwa hakika kitakuwa kibarua kigumu, kwa sababu watu wameweza kugairi na watu wamekataa kumsikiza kata kata. Then mtu kama tukiongelea mtu kama Ndindi Nyoro, wameambia Ndindi Nyoro ya kwamba asitangaze msimamo wake rasmi Kwamba atakuwa wapi ama ana support nani, because umeona ya kwamba Ndindi Nyoro katangaza ya kwamba atasema msimamo wake mwezi wa 7 wa 8 hapo katikati, na msimamo wa Ndindi Nyoro unaelekea wapi? Kwa sababu Rigathi Gachagua kamjibu live live akimwambia kwamba yeye ni betrayer na yeye ni msaliti. But kulingana na siasa jinsi zinaenda saizi, siku bado, wakati bado ya kusema ya kwamba mtu anaegemea kwa mrengo fulani ama mtu anasupport mtu fulani, no. But kitu ambacho William Ruto anajua ni kwamba ground imemkataa kwa asilimia kubwa zaidi, na kitu ambacho amebakisha kukifanya ni kuhakikisha ya kwamba ameweza kurudisha that trust ambayo ako nayo ama alikuwa nayo hapo awali kwa Wakenya. And yet imekuwa ngumu kwake kwa sababu wale watu ambao wanatazamia kwa kurudisha that trust, hao hao ndio watu ambao wanakataa katakata kuweza kumsikiza na wanasema ya kwamba watahakikisha wamempeleka nyumbani. Hata Rigathi Gachagua azungumza akisema ya kwamba yupo tayari kumsupport mtu yoyote ambaye ataweza kusimama na nia moja tu, yani atamsupport with one reason, which is to make William Ruto to go home comes 2027. And William Ruto naye jana karudia maneno yake, anasema ya kwamba no matter what I will be the president comes 2027 and no one can defeat me. So mi naweza sema ya kwamba fahali wawili wanapopigana nyasi ndio huumia each and every time, na nyasi ni mimi na wewe mtazamaji mpendwa. So guys, mi naweza sema tu ya kwamba peace, remember to spread peace wherever you are and everyone to spread peace, because this is our country. We don't have our another country to go or to live in, but if we spread peace each and every time, I think everything it will be in a good position. So William Ruto in Meru being rejected totally, who will support or who will support William Ruto to win the election comes 2027? That is the question. Please, if you want to give me an answer, you can answer in the comment section. But remember to sub, to like, and even to comment on this channel. You are MIKEANN'S Reaction. God bless you so much for your support, guys.